Some of them are within the country here, of which we are looking for them, those who are responsible for this activity. So some of the children are taken without the knowledge of the parents. Some are taken from the schools without the parents' knowledge. But it's my appeal to the parents, they should take charge of their children. Tunaomba wananchi watuambie kama kuna watu wageni ambaye wako sehemu za Busia County, or sometimes even within Kakamega or within Siaya, or even up to Kisumu. Once they make their own arrangements this side, then that is the time they take those children. And it is a big issue. It's a big issue. And all the children are coming as far from Mandera and who have been trafficked here. And parents are calling us. So tunataka wananchi wa sehemu hii haswa ya Busia watusaidie wakiona hiyo watu na human traffickers wale wanafanya hiyo kazi, their days are numbered.
Watchman wakaambia watchman anichukue anipeleke penye wengine wako. Sasa akanipeleka penye wengine wako, wakanipea na jembe. Kaanza kulima, kalima ikafika saa 12. Ikafika saa 12 ndo nikaanza kuuliza huyu mwenzangu ati hapa ndani kwani hauwezi tokako nje? Sasa ndo huyo mwingine mwenzangu akaanza kunielezea, ndo nikamuuliza kwani na hata hapa chini hauwezi pita? Sasa ndo akaniambia jaribu basi kuchimbua hapo chini tuone. Ndo mimi nikaanza kuchimbua, nikichoka namsaidia huko pia anachimbua. Mpaka tukafika kwa hiyo wire mesh chini hapo hivyo. Tukainua hiyo wire mesh tukapita. Tulipita, tukapita tu ndani kwa msitu msitu tu ukijificha jificha unatembea tu. Tukaangukia kwa lami, tulianguka kwa lami, tukafika kwa lami, tukaulizia bodaboda ati hii barabara unaweza tubebe mpaka saa hii mpaka nyumbani? Bodaboda akatuambia saa hii ni late. Nyinyi muendelee tu mbele. Tukamuuliza barabara basi inatupeleka wapi? Akatuambia tu muende tu na hii lami mkatafika pale mbele, utapata ingine inakuleta Matayos, ingine inakupeleka tu huko mbele ukiendanga tu huko hivyo. Ndio tukatembea tukafika hapo mbele tukauliza bodaboda mwingine ati hii barabara inatupeleka wapi? Tukamuuliza hii itakuleta pia, akatuambia tu itakuleta Matayos, itakupeleka tu kwa mbele ukienda. Ndio mtoto mtulihepa naye akaniambia ati mimi nikifuata tu itanifikisha mpaka nyumbani. Mimi pia nikaanza safari pia kuja mpaka Mundika. Nikafika Mundika, nikakaa hapo Mundika, nikaomba huyu mama kuchoma mahindi simu, huyo mama kuchoma mahindi akaniambia hana credit, akaita bodaboda, bodaboda akakuja, wakaniuliza, nikawaambia vile ilikuwa, ndio bodaboda akanipea simu nikapigia baba. Wakati nilifika huko wakanitoa kwa gari, wakanipea manguo zingine nikachange, wakaita soja, akanipeleka kwa shamba, walinipeleka kwa shamba, tulikuwa na watoto 8. Sasa nilifika kwa shamba, tukaanza kupalia mahindi, nilikuwa napalia mahindi ndio tukahepa.
3:54 nikapigiwa simu na namba mgeni. Nilipopigiwa simu nikaambiwa mtoto wako Mundika. Ni kwanza nilishtuka nikauliza mtoto yupi? Wakaniambia mtoto wako ndio huyu. Walipompea simu mtoto ananiambia alishikwa na watu ambao hakuelewa ni kina nani kwa gari na akapelekwa huko msituni kwa milima huko. So nilichukua pikipiki spidi kufika pale Mundika. Nilipofika Mundika nikapata kweli watu wamezingirwa pale kwa mtoto. Mtoto anawaelezea venye kulienda. Niliulizia mtoto kumeendaje? Mtoto akaniambia alishikwa na wanaume wawili, wakaweka kitambaa kwa wenye mapua na mdomo, akawekwa kwa gari, akapelekwa huko. Alipofikishwa kule ikawa mtoto aliamushwa, akajikuta kwa msituni, akapewa kwa mikono ya soja. Mahali pale sehemu ile imezingirwa. Mtoto akapewa soja, soja akampeleka watoto wengine. Niliuliza mtoto watoto wengine wamekuwa watoto wangapi? Mtoto akaniambia alipata pale watoto 7, yeye amekuwa mtoto wa 8. Then after that mtoto akapelekwa, wakaanza kulima kwa hapo hapo ndani tu. Mtoto akaanza kupalia palia hapo tu mahindi hapo kidogo, walipalilia kuanzia hiyo masaa bila chakula bila chochote, maji tu mpaka kitu saa 12 ya jioni. Ndiposa mtoto akaanza kupiga hesabu ya kufanya nini, plan ya venye anaweza toka hapa mahali, kwa ni mahindi kubwa. So wakati watchman ameongojea side hii, mtoto alitumia the other side, mtoto akachimba chini na mwenzake wakiwa wawili.
Wakatoka na wakaingia msituni. Alipoingia msituni, mtoto aling'ang'ana na hiyo milima hapo kwa msituni mpaka akafika Bumala. Alipofika Bumala, hii mtoto aliniambia is almost saa 2 alikuwa Bumala, akaanza kutembea. Unajua sasa Bumala nimeenda naye kitu mara mbili tatu. So alipofika Bumala akawa at least anaelewa. Mtoto akaanza safari ya kufanya nini? Ya kurudi sasa mbio tu kwa barabara. Ndio saa 4 anaitiwa mtoto.
Kuna watoto wengi sana ambao wamenusurika. Wengine wanatoka shuleni, gari linasimamishwa, alafu wanaanza kudanganywa na sweet ya kwamba kuja nikupatie sweet. Kama tu sio Wasamaria wema kutokea ghafla, sasa hivi hapa Bugengi sublocation tungekuwa tumepoteza watoto wengi sana. Kwa hivyo mimi ninaomba County Commissioner, ninaomba.